Tena ndani ya Misemo na Tafiti. Kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe hapo chini na pia like na comment. Hakika inashangaza sana. Abiria hawa waliishi siku 72 kwa kula maiti za abiria wenzao baada ya ndege yao kuanguka. Hapo utakumbuka kisa cha ajali ya ndege iliyotokea mwaka 1972 iliyoanguka Amerika ya Kusini kwenye mlima wa barafu ya Andes iliyoko Argentina na Chile. Kati ya abiria na waendeshaji 50 wakiwemo wachezaji wa mpira wa Rubai kutokea Uruguay, walitoka hai abiria 16 tu ambao walipatikana siku ya 72 tangu kutokea kwa ajali hiyo. Katika umbali na ukubwa wa maelfu ya kilomita za milima ya barafu iliyoungana. Kipindi ajali inatokea, abiria waliotoka hai walikuwa 27, lakini baadaye wengine watatu walipoteza maisha kwa majeraha na baridi kali, na wengine 8 zaidi walikufa na kufunikwa na maporomoko ya barafu. Wale waliobakia siku zote waliishi kwenye mabaki ya ndege hiyo wakiamini wangepatikana na kuokolewa, lakini haikuwa hivyo, kwani siku chache baadaye waliishiwa mabaki ya chakula na kuanza kukata nyama za maiti na kula, wakianza na mwili wa rubani. Wachache walikataa mwanzoni, lakini baadaye hali ilizidi kuwa mbaya na kujiunga kula ili kuongeza siku za kuishi. Baada ya kuingia mwezi wa pili, kati yao walijitoa muhanga kutoka kutembea mamia ya kilomita wakipanda na kushuka milima ya barafu kwa kubahatisha, huku wakiwa wamepakia vipande vya nyama ya maiti ili wasife na njaa. Walitembea safari ya kifo mkononi kwa muda wa siku 8 hadi walipoona mto kwa kuufuata. Bahati nzuri walikuta mtu akiwa na farasi ng'ambo ya mto huo na kuwasiliana naye kwa kuandika ujumbe kwenye karatasi na kufunga kwenye jiwe kisha kumrushia. Hapo ikawa sababu ya uokovu wao na wengine waliobaki kwenye tukio. Baada ya habari kusambaa, kuna wahanga wa ajali hiyo wamepatikana hai. Wanasema sababu ilikuwa ni uzembe wa marubani kujaribu kukatisha kwenye milima hiyo na kujikuta katika milima iliyochomoza kuliko usawa wa ndege ilipokuwa inapaa na kugongana ncha ya mlima mmoja wapo ambao ulikuwa hauonekani vizuri kwa sababu ya weupe wa barafu na mawingu kufanana. Hiki ndio kisa cha watu 72 kula maiti za abiria wenzao katika ndege yao baada ya kuanguka. Nikukumbushe tu, endelea kufuatilia mitandao yote ya kijamii, tunatumia Misemo na Tafiti. Pia kama bado hujasubscribe, subscribe, na Instagram tunatumia Misemo na Tafiti. Ujiunge pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali na kupitia chaneli hii.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.